ACT Wazalendo, vijana wanatakiwa wawe na vibe kubwa bado. ACT Wazalendo, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Nakushukuruni. Nimetakiwa nifanye kazi mbili. Moja, nimkaribishe makamu mwenyekiti, lakini la pili nimetakiwa nisalimie. Sasa kabla ya kufanya yote mawili, naomba kwanza nitambue uongozi, mwenyekiti wa chama chetu taifa ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais na rais wetu mtarajiwa tukijaliwa Oktoba. Makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar ndugu Ismail Jusaladu, makamu mwenyekiti wa ngome ya vijana taifa ndugu yangu Busara, viongozi katika itifaki imezingatiwa. Salamu alaikum. Ndugu wanachama, katika salamu naomba niseme kwamba mkutano huu ni mkutano maalum. Shughuli hii ni shughuli maalum. Kama ilivyosema, ni shughuli ya kuukaribisha mwaka 2025, mwaka maalum na mwaka wa maamuzi, na zimebakia siku mbili tu kuingia mwaka 2025. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie uhai, atujalie afya, tushuhudie mwaka 2025 tukiwa tuko wazima. Mwaka 2025 ni mwaka muhimu. Ni mwaka muhimu kwa sababu una ajenda kubwa sana kwa Wazanzibari na Watanzania. Ni mwaka wa Wazanzibari, ni mwaka wa maamuzi, ni mwaka wa mageuzi. Naomba tutumie fursa hii kwanza tuwapongezeni ngome ya vijana kwa kuandaa shughuli hii muhimu, tuwapongezeni sana. Lakini pili, kwa sababu tunaingia mwaka wa maamuzi, naomba nitumie fursa hii tuwapongezeni sana viongozi wote wa ACT Wazalendo kwa kukilea chama hichi na hadi kufika hapa na hatimaye kiingie mwaka 2025. Ni viongozi wamefanya kazi kubwa sana, na naamini tukijaliwa watafanya kazi kubwa sana ya kukiingiza chama chetu madarakani mwaka 2025. Sasa katika hilo naomba niseme kwamba licha ya hali ngumu sana ya uchumi tulionayo na maisha ya Wazanzibari kudidimia siku hadi siku, hali iliyosababishwa na sera mbovu za Chama cha Mapinduzi za kuua uchumi wa nchi yetu, lakini na hakika Wazanzibari hawatofanya kosa 2025 Oktoba tukijaliwa. Lakini pia licha ya kwamba tunaingia mwaka wa uchaguzi, kwamba Zanzibar milango ya demokrasia imefungwa, uwanja wa uchaguzi hauko sawa, na hii yote imesababishwa na Dr. Hussein Mwinyi kwamba amevunja miadi yake aliyowekeana na Maalim Seif Sharif Hamad. Tunaingia katika mwaka 2020 bado hajatekeleza yeye pamoja na CCM yake ahadi aliyoichukua kwa marehemu Maalim Seif Sharif, na deni hili litamwandama hadi kufa kwake kwa kumdanganya mtu aliyemwamini, na yeye ataona athari ya kumdanganya mtu aliyemwamini. Kwa hivyo tunaingia katika mwaka 2025, sheria zetu za uchaguzi bado hazijawa katika uwanja sawa. Tunaingia katika mwaka 2025 na wakati kesho kutwa ni uandikishaji, kuna mamia na maelfu ya vijana wamenyimwa vitambulisho. Tuna sheria mbovu ya uchaguzi ambayo ilihitaji lazima irekebishwe ili kuufanya uwanja wa uchaguzi uwe sawa. Lakini pamoja na yote tukijaliwa, ligwavyo agwavyo ndivyo atakavyochinjwa hivyo hivyo tukijaliwa. Lakini pia licha kwamba tunaingia katika mwaka wa uchaguzi 2025, sasa hivi maisha ya Wazanzibari yamekuwa na kitandawili kwamba hakuna hata mmoja miongoni mwetu aliye na uhakika wa usalama wake kesho yetu tukijaliwa. Uhai umekuwa binadamu umetoweka. Sasa hivi tumeshuhudia miaka minne hii binadamu, watu wetu wa Zanzibari wanauliwa katika mikono ya vyombo vya ulinzi, kitu ambacho hakikubaliki, hakikubaliki, hakikubaliki. Lakini licha ya yote tutaingia 25 pamoja na hali hiyo, hatutokata tamaa, tutasimama na Othmani atakuwa ndiye rais wetu tukijaliwa 2025. Sasa mimi naomba, kwa sababu mkutano huu ni wa vijana, naomba vijana niwaulize swala moja. Tuko tayari kumkabidhi Othmani madaraka 2025? Tuko tayari 2025 kumpeleka ndugu Othmani Ikulu? Sasa kama tuko tayari, naombeni tusikilize lugha moja ninayoambia. Uzoefu unatuonesha kuwa CCM si watu wa kukubali na watu wa kubadilika, na wala CCM hawakubali maneno. Sasa naomba nitoe wito na naomba nitoe rai kwa wana ACT na Wazanzibari kwamba mwaka 2025 uwe ni mwaka wa vitendo, sio maneno. Mwaka 2025 uwe ni mwaka wa vitendo, sio maneno. Sio mwaka wa kukupiga la kulia umgeuzie la kushoto, sio mwaka huo. Akikupiga kibao mkate mtama, tunakwenda mbele. Oha jamani, tuna Ikulu sio masara wala sio pahala pa kuchezea chezea. Na kama kweli tunakusudia kumpeleka Othman, lazima tubadilike. Na kubadilika ni kufanya mwaka 2025 kuwa ni mwaka wa vitendo. Maneno maneno sasa, ujinga ujinga sasa. Sasa aje mtu hapa, mimi nakwenda kwa sheha, sheha henipa kitambulisho, tutajua na sina wewe kwa kweli. Akikufanyia ujinga kata mtawa, twende mbele. Hawa hawajui lugha, hawa wanajua vitendo. Tunakubaliana vijana, tunakubaliana? Sasa tuje tuna maneno, sheha sijui kanifanya hivi, sheha kanifanya hivi, mtatuona si. Baada ya kusema hayo, naomba niseme, kwa sababu anakuja makao mwenyekiti, naomba nitoe tangazo moja kwamba tarehe 1 mwezi wa pili mpaka tarehe 13 mwezi wa pili uandikishaji wa daftari awamu ya mwisho utafanyika katika mikoa minne ya Pemba. Tunaomba kila aliyekuwa hajaandikishwa ajitokeze kwa ajili ya kuandikishwa katika daftari. Unguja tukijaliwa tarehe 23 mwezi wa pili, tarehe 23 mwezi wa pili mpaka tarehe 23 mpaka tarehe 17 mwezi wa tatu daftari litakuwepo Unguja hapa. Kwa hiyo kama ni wa kweli tuonane katika daftari. ACT Wazalendo, shughuli itaanza hapo. Huko mbele tutamaliziana hesabu. Sawa sawa.